Hairuhusiwi. Ndugu zangu, tulikuwa nchi ya kwanza duniani kutangaza Kiswahili kwa lugha ya taifa, ambayo ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu. Dunia yote inatambua kuwa sisi ndio chimbuko ya lugha hii ya Kiswahili, na leo hii kila nchi duniani inataka kujifunza Kiswahili. Nina furaha kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Ushirika wa Afrika Mashariki, Wizara ya Elimu na Ofisi ya Waziri Mkuu tunashirikiana kwa karibu na wizara yangu kuchangamkia fursa zinazojitokeza sasa hivi za ufundishaji Kiswahili katika mataifa mbalimbali. Tumefungua kanzi data ambayo tayari ina walimu zaidi ya 400 walioandaliwa vizuri kufundisha Kiswahili kwa wageni. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuibebea bango lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi hii. Hakika mchango wa rais wetu utakumbukwa daima katika maendeleo ya Kiswahili nchini na duniani. Mmejionea wenyewe sasa hivi kila balozi anajitahidi aongee angalau neno moja au mawili ya Kiswahili. Ndugu zangu, kauli mbiu ya kampeni hii kama alivyosema Katibu Mkuu wa Wizara ni Kiswahili, utashi wetu, uhai wetu. Na safari hii tumeamua tutumie mfumo wa mdahalo, mfumo shirikishi wa mdahalo badala ya hotuba. Na ningeomba nisitumie muda mrefu sasa hivi, niruhusu sasa tuingie kwenye hilo eneo la mdahalo ili watoto wetu, vijana wetu walioko hapa, wazee wetu, wadau wa lugha ya Kiswahili mlioko hapa, muweze na nyie kushiriki kamilifu, kwa sababu huu ni mdahalo shirikishi, na kama nilivyosema, tumeondokana leo na suala la utoaji wa hotuba ambazo tunadhani zisingekuwa shirikishi sana.
Usipate tabu sana. Eh? Eh.
Kwa hayo maneno, nawashukuru sana, karibuni sana kwenye kilele hiki cha kampeni ya uzalendo na utaifa. Asante sana.